Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question.
Fans, good morning, good afternoon, good evening, good lunch, good time. Good evening. It all depend unatuwatch ukiwa maeneo gani, kwa sababu najua hapa tuko mafans wengi sana from different places. Najua kama ni watu wa TZ, mi nikiwa upande wa TZ naona ni kama ni saa ngapi? Saa 4:30 ya asubuhi. So ni kumaanisha saa hii ndio maybe wengine wanaamuka, kwa sababu niliona huku ni kama watu wanafanya kazi 24 hours. So unapata hata ukitoka saa 7 unapata watu wako on. So what I think maybe saa hii ndio mnaamuka, si ndio? Yeah, so kama ni wewe itakuwa ni good morning. Kuna mwingine saa hii ndio analala, maybe ako Canada. Yeah, so tunamuwishia good night, si ndio? Yeah, so my fans, thank you so much. I want to give you update. Nataka ni update vile maneno iko na ndio muweze kuelewa ni nini inaendelea. So guys, as you know, tuliweza kung'ang'ana juhudi chini. Amina, may God bless you pahali penye uko. Uliweza kujitolea muhanga na ukasema lazima utusaidie, na ni kweli tuliona support yako, kwa sababu kama wewe ni fan na uliweza kuona what happened, I know uliweza kuona tulienda pale. Mimi sijui hata kwenye Champee alipeleka pesa, lakini finally after hizo pesa sijui kwenye aliweka, maybe atatuambia kwa sababu mambo itakuwa sawa sawa leo, si ndio? Yeah, so wakati tulipata hizo pesa walikataa nazo, Champee alikataa nazo, akaziweka kwa kifua kama vile uliweza kuona. Na wakati tulifika baharini ni kama ile unasikianga mtu amejificha, ni kama alijificha, na pale kujificha guys, tulistuka tukaona amerudi bila pesa. Na kama ilivyo kawaida yetu, tukaanguka kwa maombi, tukaomba, tukaomba, tukaomba guys, kama vile mliweza kuona, na mambo ikafikia kwamba wamekuwa sawa. Na hapo ndo tukasema praise our God, praise God, praise God, praise God, na tukasema thank you Jesus, sio? Ya kila mtu najua kwa comment alikuwa anaandika thank you Jesus, thank you Jesus, because of the word of thing aliweza kutuonyesha. Hata saa hii bado tunaendelea kusema thank you Jesus because tuliona mkono wako live on camera. Tuliona mkono wa Mungu live on camera. Mimi anyway ni kweli ya ni mbingu na naitagwa apostle anatuambia ni mbingu na nchi ama ni nini. Anyway, tutaweza kuelewa, si ndio? Yeah, so my fans, sio kwa peke yangu. Niko hapa na wenzangu hapa na pia Champee wape habari kidogo ya kwamba wako sawa. Tumewacha wakikula. Hii by the way wanakula. Lakini inabidi tunaelewa kwa sababu walikuwa njaa sana. Kama jana venye tulimaliza hivyo kurudi kwa nyumba kupika mchele, walikula walikula wakalala. Hata saa hii I think wamelala. But chai yao tumewawekea hapo, nikasikia ni kama kikombe imelialia. I think hata umesikia kikombe, nikajua washaamuka kwa sababu tuliwaambia wakuwe free na wakule washibe, sio guys? Yeah, so thank you fans. Pia nataka ni update niwaambie bado tunaendelea kustruggle, tunaomba support yako. Kama uko hapo manze, you have something, please support us because venye wako sawa saa hii, madamu wako room yake, Champee na Elvis wako room yao, so unapata bado bill inaongezeka. Kama ni nyumba basi unapata zimekuwa nyumba nne because Apostle yako chumba chake sahi, naye Frederick tuko na yeye sasa, tuko na nyumba nne, si ndio? So unapata hizo nyumba nne tunalipa moja. At least tulihama pahali penye tulikuwa tukakuja pahali pengine tunalipishwa 8,000. 8,000 times 4, hiyo ni pesa mob guys, I know you understand. Na mambo iko hivyo, mambo inakuwa ngumu kila siku, so tunaomba utusaidie manzi, tusianze kufukuzwa tena, tusianze kupigwa vita, sio? Yeah, so guys, wacha niweze kupeana nafasi my other colleague, my other God sent people waweze kuwasalimia na ndio tuweze kuingia ndani ya Mungu, tusikie Mungu ananenaje vipi leo, si ndio? So nitaomba tu niweze kuanza na upande wa security. Mr. DC aweze kutuambia anaendelea vipi na pia atuambie security kwa namna gani hao vijana ambao tuliweza kuokoa, sio? Asante sana DCI. Aya.
Mr. Frederick, mshahara ni usingizi sio?
Hmm? Oi, nimechoka bwana. Hey. Okay.
Ngeomba usalimia watu, pia uweze kuambia security hawa vijana iko vipi, sababu vile unaelewa tumeongezeka sasa, naona kazi ni kubwa kwako.
Yes.
Yes.
Okay. Na wasalimu nyote hamjambo. Oh, tuko salama kiafya, hatuyuko salama kimawazo, na tuyuko salama kitumbo. Tumbo, wajua tumbo pia ikiwa iko empty, saa zingine inafanya akili haifanyi kazi vizuri. But it is for a short period of time. I want to say thanks for Senior Dave's fans, wale wamekuwa wakitusupport financially, spiritually, and kuna wale wengine pia wako tu. So kuna ile role wana play, hata wale wamenyamaza tu wako tu hapo, kuna ile role wana play, and may God bless all of us. Oh, sijaona any strange thing pertaining the security. We are okay. We are okay, and najaribu juhudi chini nione kama bado security yetu hapa, usalama yetu itakuwa katika hali ya juu. Otherwise sina mengi la kusema, na Mungu azidi kutubariki, kutufungulia njia ndio tuweze kuokoa wale wenzetu ambayo walikuwa wametekwa nyara, na tunajua, tunaamini Mungu atatenda kwa wakati wake. Asanteni sana.
Thank you, thank you, Mr. DCI. May God bless you for the wonderful message and encouragement. Yeah, so guys, on the other side, nitamkaribisha upande wa Mungu ambaye atakuwa anatuongoza ni Apostle Joshua, tuambie Mungu ananena vipi, na pia maybe ni hata tuweza kutupea the go ahead ya kuita hawa vijana, kwa sababu mkiangalia viti ni tatu hapa na ni zao, wakuja watusalimie pia wakituambia namna gani. So Apostle, habari?
Yes, salama kabisa.
Uko aje lakini?
Niko salama.
Yes.
Yes, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Thank you.
Hamjambo wale ambao ni mjambo, mko salama wale ambao mko salama. Ya, naitwa Apostle Joshua na tuko sasa hapa, tuko na furaha kidogo, tuko na shukrani mingi kwa vile Mungu ametenda kazi yake, vile Mungu amejitukuza, amekuwa mwema kila wakati.
Yes.
Na wacha niseme sasa ndio nasikia kama mimi ni mtu. Kwa wakati mwingine sikuwa nasikia kama mimi ni mtu. Imagine hakuna kulala, hakuna chakula. Chakula ilikuwa ni kahawa na miongo. Haleluya. Lakini hakuna kulala na ni kazi usiku na mchana. Lakini leo tumelala, kila mtu amelala. Nimelala chumba changu. Yaani nimesikia kweli. Naweza sema namna gani?
Nasikia uko sawa.
Nasikia niko sawa, yani nasikia Mungu ametenda kitu. Mateso yamekuwa mengi kidogo, lakini Mungu ameonekana kwetu, amekuwa mwaminifu kwetu. Tunajivunia ushindi wa Mungu tukisema kwamba Yesu ni Ebeneza kila wakati. Kwa hivyo nyinyi mnaotutazama na sisi mahali hapa, naweza sema kwamba tumtukuze huyo Mungu wetu kila wakati, maana aliahidi ushindi na ametupatia ushindi, hata kama tuko katikati, lakini tunachojua mbele kuna ushindi. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yeah.
Thank you so much, Apostle.
Yes.
Tunashukuru sana kwa sababu ya kazi njema umeweza kutufanyia.
Yes.
Vile ulisema hawa vijana tukifanya vile Mungu ananena watakuwa sawa, na ni kweli tuliyaona na macho yetu.
Mliona na macho yenu.
Na hata wale watu wanakuanga na ile macho dogo, najua walijua kuna Mungu.
Yes.
Yes.
Yeah.
Na nashukuru sana kwa sababu vijana sahii wako sawa. Hata Elvis sahii anajua jina yake, ukimuuliza unaitwa nani, anasema naitwa Elvis Dirango.
Amen.
Ukiuliza Champee Nicholas, I say thank you so much.
Yeah.
Na pia tunatoa shukrani kwa Mungu wetu kwa sababu ya haya.
Yeah.
Ya, sasa sijui utasemaje wakuje ama
Unaweza waita wakuje, ndio hata watu mafans waone, tuwaulize maswali hapa na jina la Mungu litukuzwe.
waone. Amen.
Yeah.
Kila siku sio?
Yes, kila siku, kila wakati.
Asante sana. Acha niwaende. Okay.
Naona uko na pimbo eh?
Niko na hii, niko nayo.
Ile iliyokuwa na Musa, hii ni ya senior.
Mungu aliniambia nikuwe na hii pia. Itakuwa inatusaidia kutuongoza.
Kutawanyisha maji bahari.
Kufikiria the nini? Na ukiona hiyo hii itakuwa the same ya lazima tutavuka ng'ambo ingine.
Ngambo ya pili.
Ng'ambo ya pili lazima tutavuka, Fred.
Amen.
Ng'ambo ya pili lazima tutavuka.
Tutafuka.
Naona tu nimefanya maji hivyo uone imefunguka.
Daudi.
Mipaka imefunguka.
Anaitwa Daudi.
Nataka Daudi mwenyewe. Ameongeza imani zaidi.
Huyo kijana ataenda mbali. Na anaenda mbali sana.
Mungu atamuinua.
Ile mioyo yenye ako nayo inapatikana na watu wachache sana.
Kabisa.
Hata mimi sina hiyo. Hiyo ni nini yenye ako nayo? Hata mimi naomba Mungu nikuwe na ni nini director?
Mike pale.
Naitwa Mpisi.
Busy tycoon mwenyewe. Haonekanangi. Nakuanga behind the scene.
Anaitwa Mpisi. So ndio nilikuwa nakwambia pastor, unajua kuna ile kitu mtu anaweza fanya utamani ukue kama yeye. But ni vizuri kutamani kuona picha mzuri, kuadmire ile the good picture kwa mtu yenye iko ndani ya mtu mwingine than the bad picture. My brother Senior Dave ataenda mbali sana.
Ataenda mbali.
In few years to come atakuwa senior sasa.
Senior mwenyewe.
Atakuwa senior. Atakuwa ile senior ya ukweli sasa. Yes.
Tumeshukuru sana kwa hii
Mimi niliona dawa ni kusaidia watu na kukua na ile roho ya utu ya kusaidia.
kusaidia watu.
Wewe saidia.
Hiyo moyo wake wa kusaidia watu itampeleka mbali.
Si ni wewe, kuna siku nilikuwa nakwambia tukiongea na one of your fan, sitamtaja, ile siku nilikuwa
Mtaje tu, ni vizuri hata yeye aplay akiwa pale.
oh, Susan.
Susan from UK. Susan ni rafiki yangu sana.
Ile siku tulikuwa tunaongea na yeye, tukaongea nikamwambia kuna mama fulani pale show oh, wanakuja.
Kutoza Mungu harakisheni.
Nilienda kumuomba ng'ombe niende nikalime pale, akaniambia yeye ana hizo si zake, ni za Mungu. Kwa hivyo
Yes. Chukua hao wa kitanzi bwana. Wanayemwimbia
ana nini ya kuninyima,
Wanamwimbia Mungu eh? Haya, wamwimbie Mungu wa dazi dazi hapo. Tuambie lila mbele ya la.
Na huyu jamaa.
kwani hana nguo?
Nina shida bora nakuja bila nguo. Elvis. Mpe hiyo kitu. Najua nguo hana. Nimempea shati zangu. Hazimtoshei.
Walilalua zote, si walilalua.
Hata hizo zingine zilichoma.
Sasa analia nini?
Shida yake ni kulialia mgule kama mtoto mdogo.
Alikuwa sawa, sasa hii analia, analia, analia.
Anakuwa emotional.
Ndirangu, how are you?
Baridi naona.
Toto.
Unasikia baridi?
Toto. Hai.
Unasikia baridi na hii jua yote?
Salimia nani? Mary. Toto.
Yes.
Mpisi. Unajua Ndirangu?
Najua Dirago. Champion boy.
Mko salama? Kwe. Nimeona sitaanza na maombi kama amuko. Sababu najua.
Lakini si mniache tu nikalale mama. Walai bila.
Unasikia usingizi?
Hii kitu sitaki mazi, walai bila hii tu nawaomba tu walai bila.
Kwanza keti hapo tunaenda wacha maneno mingi wewe.
Keti chini.
Ah, kumbe hata kuna shati.
Mbona anajipenda hivyo huyu jamaa?
Acha nikakojoe kidogo walai bila nyingi.
Akojoe. Ah, amekula.
Nimekula bro.
Amekula simulia mzima.
Yeah. Tunashukuru Mungu sababu ya hayo.
Yeah.
Hata kitu ya kukula at least iko.
Yeah. Yeah.
Yes. Huku watu wanacheki. Sawa, wamehudumiwa already.
Ati
Alisema nini?
walikuwa huku ndani.
Yo, walichukua room jana usiku.
Uliwaona?
Ai, si ndio.
Saa ngapi?
Mzee alitoka tu saa hii tukileta kamera. Si umeona huyo mzee?
Kwanza alitoka wa kwanza.
Huku natembea tukipiga wewe test huko.
Uliona alitoka wa kwanza asafishe.
Na lazima tutapiga tukimaliza mission.
Oh, ule mzee alipita wa kwanza.
Unaona yule mzee alipita wa kwanza, si ni yeye alikuwa na wawili.
Ule mzee.
Hii.
Ati wawili.
Si ndio? Si walikuwa kwa ile room ya kona ile.
Alipiga perfect kombi. Anasemanga two heads is better than one.
Yes.
Sisikilize hizo.
Nakula kitu ajui.
Anajua sana.
Si ndio?
Hey, mimi ndio naona katoto hapa.
Kwani si saa hii unajua Pinikia amefurahia aje wewe?
Eh?
Oh, anakuwaga
Una wapingi.
Naitaka Pinikia ama naitaka nani?
Aitaka rais tuambie.
Yule alitubaia Thamos.
Ah, wewe ni Farida.
Ni Farida wewe ni wa tycoon.
Oh, ni Farida.
Ai?
Yes.
Mi naomba mazi, nishakunywa chai, sawa mazi, nimefurahia tu. Si nilale lale kidogo kama kuna shida.
Hakuna kulala kaka hapo. Kila tuko tunalala juu yenu. Sasa unataka kwenda kulala, weka hapo.
Si ulale hapo ama ulale hapo.
Watu wepi, watu wepi?
Lala hapa. Lala hapo basi.
Njo kila saa mnakaa mkituombea mazi, nafurahia mazi, walai bilai. Kuna shida sahi. Tumefanya mambo.
Walai bila.
Hatujakosea mtu.
Unajua mtahadhari ya kweli kweli. Hapo sasa utakunywa maji ama kwanza au maji kwa yako iko hapo kwa meza.
Wacha tuombe tuendelee.
Kuna shida.
Tulia hapo tunaomba.
Hatujafanya mambo mabaya, si ndio?
Ah, mjafanya mambo mabaya.
Kwani mnafanya kitu anything hapa mazi?
Uko aje lakini?
Niko poa sana, nafurahia.
Unasikiaje?
Niko fiti sana hata na
Kichwa iliacha kukuuma. Vidonda zinakupeleka aje?
niko mazi man, uko na umama. Kuna umama.
Vidonda zinakupeleka aje? Naona vidonda ni mingi sana.
Ni maumivu tu, walai bilai, nauma.
Utaenda udungwe sindano ya tetanus. Si ndio? Utadungwa.
Lakini dawa natumia pale bado.
Wapi?
Zenye umenibaia mara tatu.
Umefanya?
Hey. Mimi nakufa mazi.
Hizi ni nini hizi?
Naona venye
Maalama.
nataka kukoda.
Nimejitolea mzee, walai bilai.
Sawa, umeona, weka huyu
Tutakula nini manzi leo?
weka huyu.
Hatutakula nini? Si mnataka kula?
Nataka chakula man, si chakula.
Usijali ndugu yangu.
We.
Shida ni kuendesha manzi.
Watu wameondoa.
Shida ni?
Kuendesha.
Kwani mlikuwa mnakula nini huko?
Wewe unajua ulikuwa unakunywa mchanga wewe.
Sasa mimi kababa, simu ni permit nilale lale ama kuna kazi nafanya mazini.
Ruka chini hapo tumalize hii kitu tunafanya hapa kwanza.
Kuna mambo mnafanya. Kwani mnafanya
Sisi hatujalala siku mingi
Wiki mzima.
na before muanze si ni yare kidogo manzi nikuje. Walai bilai.
Nataka kuhara.
Na hizi vitu zenyu haipangi poa manzi, kama mtu hayuko sawa manzi, walai bilai naomba.
Na hiyo jagi tuliambiwa moja ni ya kumwaga maji, ingine ni ya kujipanguzia.
Oh.
Wewe unajipanguzia ya kumwaga maji.
Ulionga na ile.
Nani alijipaguza na nguo?
Huyu tuna
Ni huyu si mimi. Wewe usiweke.
Ni nani alipanguza na nguo?
Huyu.
Huyu.
anatumia maji.
Huko kuna tisio.
Anatumia ile
Tumia maji.
Ndoo ya
Wache kutumia nguo, sawa?
anatumia ndoo.
Umefanya nitupe hiyo shati na vile nilikuwa naipenda.
Hata zangu zote, tumia zangu mashati zote.
Thank you so much manzi. Wacha niende kwanza niare kidogo. Nakimbiza baba mimi si rahisi manzi. Msianze kwanza manzi.
Yeah. Ile.
Unajua anacheka nini? Hii ni maajabu.
Acha ni maajabu ya Mungu.
Malia.
Unasikiaje?
Ninasikia raha sana mahali umenitoa. Hata kama nitaenda hivi nisahau, Mungu hatasahau. Amnijui, amjui kwenye nimetoka, amjui watu wetu, mmenichukua tu kama hivi nikiwa tu stranger, but mahali mmenitoa, hata kama nitasahau, Mungu asije akawasahau. Mungu wa Israeli, Mungu awakumbuke tu pamoja na familia yenu. Mmenitoa mbali sana, hata sijui nifanye nini. Walai Mungu awabariki sana. Si wengi wanaweza fanya hivyo. Mnalala usiku mzima mkiniombea, hamkuli, mna struggle tu juu ya mtu mwenye hamjui, stranger, hamjawahi patana na yeye, lakini mnajitolea tu. Mmenitoa mbali sana. Saa hii ningekuwa maiti, ningekuwa ni saa kufa, lakini mmenitoa mbali sana. Sini ya Mungu akuinue kabisa kabisa, mbarikiwe sana. Asante, asante sana. Mkinirudisha Kenya nitakuwa sawa, nitakuwa namtumikia Mungu, sitarudi kwa setani tena. Haki ya Mungu nimesema asante haki. Nilitoka Kenya nikidhani niko sawa, kufika huku vile mlipata hawa, nasikia ndani yangu ikisemekana umetusaliti, umetusaliti, tutakuwa wewe. Lakini Mungu ni wa ajabu, niko hapa. Mbarikiwe sana, mbarikiwe.
Bado unaota?
Saa hizi yote wakati tulifika hapa vile mlipata hawa, nilisikia ndani yangu umetusaliti, umetusaliti. Nikasikia ni kama niko abnormal, si yuko hapa. Sasa mimi sijui, mimi hata sielewi mimi.
Wewe uliota nini?
Nilikuwa naota wakinikujia kabla pasta niombe, nilikuwa naota wakinikujia, umetusaliti, umetusaliti, tutakuwa tutakunyonga.
Ndio nakuuliza mpaka saa hii after umeombewa na pastor bado unaota?
But kwa neema ya Mungu niko hapa. Sasa hii sioti.
Eh.
Sasa hii niko sawa.
Uko sawa.
Niko sawa kabisa.
So unaweza kumbuka kila kitu. Oh. Yes sir.
Lakini Mungu hatawasahau.
Okay. Nicholas. Eh?
Naomba nikunywe hii soda ya mguu mazee. Mimi nakufa. Kila dakika nahisi njaa. Naomba before tuendelee tufike kwa huko kazini. Nikule vizuri mazee.
Kazini wapi?
Mimi nataka kurudi kazi, naomba.
Kazi wapi?
Yenye utanipea.
Enda nyumbani.
Kuna shida?
Bodyguard wa senior.
Wanatoa
Baya.
Wewe unakuwa bodyguard wangu.
Mazee nimepitia mengi mazee wa
Unaanza kuniprotect eh?
Bro, Mungu akulinde. Asante. Naomba tu.
Bro. Na unafaa kushukuru pia Apostle kwa kukuombea. Najua nitakuonyesha video mpaka ukimuuma wewe unauma mtumishi wa Mungu.
Si aliniuma hapa. Unaona?
Unaona venye umemfanya.
Hata ningekuwa zombie.
Aliuma hadi Elvis hapa, hebu angalia Elvis hapa.
Wapi?
Hapa kwa shingo.
Unaona?
Hurumieni mazee walai bilahi.
Vaa nguo, vaa nguo, vaa nguo, vaa nguo.
Si kazi yetu mazee.
Acha nikushikie.
Usianze kama mtanieleza chenye unataka niko nataka mazee walai bilahi, nakuomba tu. Nivumilie tu.
Kwanza ambia Apostle sorry.
Sasa
Shika hii.
Hivyo ni mkojo wangu kweli.
mimi najua umepitia mengi,
Mtu wa Faith.
lakini Mungu abariki.
Kana kwa ameandika Faith nini nini?
Kumuona
Ni mataikuni.
DCI hapa,
Faith ni nani? Naona Faith love.
sitaki mapenzi. Mimi nataka
Hutaki mapenzi.
Kwa hivyo watu waone Faith wewe.
Hebu acha tuone bei.
Faith.
mi nakaa na wanadada wengi sana.
Faith ni nani?
Ile nguvu nimepewa ni mingi.
Uliandikwa ukiwa huko?
Nikaleka mlema.
Eh?
Niko na maandishi mengi hata
Kale mlembe ulipata na mganga. Wacha kutoa nguo.
Acha kutoa nguo wewe.
kwani za vitu zenyu hapa. Hizi vitu msifanye kababa kama hujaniambia, walai bilai. Nikikuona nafurahia kila siku kama mama aliyejifunga mapacha waina, walai bilai.
Baba aliyejifungua lini?
Nawaomba tu mapacha waina, walai bilai.
Okay. Vaa shati, vaa shati, vaa shati.
Na the team Freddy,
Vaa shati.
Mungu akubariki mazee, walai bilai.
Amenibariki mzuri.
Vaa shati. Na wewe pia unafaa ubarikiwe.
Kuwaona nafurahia mazee, msianze hii kitu kama hujaniambia mazee. Nawaomba tu.
Wacha katoto ketu kaongea hapa.
Eh?
Amepitia mengi.
Nasikiaje?
Namna gani?
Najua furaha yenye tuko nayo.
Niko na furaha mingi ya.
Itabidi tu hata kama mtatupea 3 hours tuongee kuongea, tujiexpress na tufurahie juu kuna vitu zingine zenye si za kawaida. Wewe unaweza ona kama ni kazi za kimsingi.
Unasikiaje?
Sasa kwa hii kikao tunataka,
Mimi
Unasikiaje? Tunataka kunywa soda hapa.
kwani tushaanza kazi, tushaanza vitu zenyu hapa, firambo zenyu hapa, msiwachane na hizi mazee, kidogo tu mazee.
Kwani ulikuwa unataka aje?
Ngoja tu bring my sasa nalia kila siku mazee, walai bilai, nikikuona ni wengi wenye wanawatafuta, walai bilai, mwache hizi kwanza, walai bilai tu, fanya mambo yako sahihi secretly yako, mwambie huyu kwanza hizi vitu zake hazipaswi kuwa hapa, walai bilai, nawaomba tu.
Unalia juu ya nini? Unalia juu ya nini? Unalia juu ya nini? Walai bilai ni kusema.
Kwa nini?
Walai bilai, ni kutoka kwa roho, walai
Walai bilai ni
Hata mimi sijui.
siwezi taka. Unajua shida na I feel ni kama naendelea na mambo ingine.
Walai bilai ni kusema.
Unaona ukiifanya hizi hii kitu sitaki kwanza. Nimefanya mambo mingi sana wallahi, siwezi taka.
Wallahi bilahi.
Nawaomba tu sahii, fanya mambo yako tu wewe mwenyewe, nakuomba tu,
Okay. Chini ya maji.
na sitaki mambo mengi. Wahitaji security sana zaidi, nakuomba tu, mi nitakulilia walai, nitakufa kwa sababu yako, na sitaki nikufe walai. Cynthia anakupenda, kuna family bro, natafutwa,
Huyu muulize yule anaitwa nani? Tunaona kama ako normal. Yule
niko fiti.
Ule anaitwa nani?
Huyu ni tycoon mazee, mpizi.
Hii ni nini inatuangalia hapa?
Nataka kwanza hii kitu msianzie hizi vitu kwanza.
Hey, gentleman, have a seat.
Tunakula nini sasa lunch?
Hii ni respected mazee, na ametafutwa na watu wengi sana.
Don't interrupt. Don't interrupt.
You need more security in you.
Acha chukua chakula hapa.
Wallahi billahi.
chukua chakula. Ah, chukua toto.
Mkuu, siwezi bodyguard yako peke yako mimi. Sijatrainiwa mazee. Na kuomba, unaona vitu kama hizi kwanza usifanye mazee. Watakusoma wengi wallahi billahi.
Pastor.
Sina
Huyu ako sawa.
David.
Ibula ako nayo mingi.
Sina David.
Yes.
Mtaniruhusu niongee kidogo.
Haina shida ndugu yangu.
Wajua mtu ukiwa unagonjeka malaria haishangi once, hata ikiwa imeisha unabaki bado ukiwa weak. Si ni ukweli?
Pray for the security of
So shut up. So I think what we should do, vile Mungu alituongoza tukiwa tumetoka huko tukakuja hapa, na vile ametuongoza tukiwa tunafanya kazi yake hapa, tukiwa na mtumishi na wewe na mimi na wale wengine. I think kuna wale bado wenye hatujaweza kuwaleta hapa na tunafaa kuwaokoa, na ni hao watatusaidia. So we are not going to discuss about the camera and whichever. I think pastor anaweza chukua hii fursa atupeleke mbele ya Mungu Ndio zile maswali tunazo 1 2 3 kuhusu ile kitu ambayo tunataka tuweze kufanya hivyo.
Kweli.
Hiyo ni maoni yangu.
Na msimalizie msichana, kiwe mama. Kwani ninyi?
Najua maana chakula ilikuwa kidogo. Hawakushiba. Ilikuwa mchele nusu.
No, ilikuwa nusu. Ilikuwa nusu.
Zinanikuadha baba.
Champee anamalizia watu chakula.
Zimeisha zote. Bado hamjashiba.
Chakula maziwa, bila maziwa.
Tunatafuta tu ingine.
Mungu atatuma njia.
Sijaikaa na wewe kama huna chakula.
Kuna mtu atatubaia mchele.
Naomba tu.
Tutapika.
No, hawa wanahitaji ugali, sio michele.
Unaishi maisha si yako.
Tumbo yao.
Ugali.
Tumbo yao inaweza beba, iwezi beba nini saa hii? Ugali.
Hawa ugali hata githeri ndio watakuwa sawa.
Alezi wapewe ugali na maziwa.
Najua sasa
Kwa nini?
Hii tumbo yao unajua imekaa bila kukula.
alikuwa anakunywa maji ya bahari.
Shida ni choo inanuka maziwa, bila.
So hiyo tumbo sasa ni kama hizo maisese zime squeeze.
Na ndio nakwambia ugali ndio iko sawa.
Hii itaharibu because iko weak.
Tutafutie tishu tena.
Iko weak. Okay.
Na mumpe huyo madam. Mpeni akunywe.
Choo, tunataka tishu maziwa, bila. Naomba tu.
Kwa kuna juice hapa.
Hamna hamna njia hapa.
Kuko ni maji, unatumia maji.
Oga na we senior. Kidogo tu nichukue dakika chache niweze kuomba.
Yes.
Tuulize hawa watu maswali. Then kutoka hapo nipe NTSA aulize maswali makadha wa kadha. Na kutoka hapa Mungu atatukuzwa na atainuliwa. Mambo mengine ni magumu, kuyaeleza ni magumu, ni vingumu. Lakini mimi naweza sema ya kwamba yote tumwachie Mungu. Maana maswali yote ambayo tunajiuliza Mungu ako na majibu yake.
Kweli.
Mateso tumepitia hapa.
Unataka maji? Anataka maji.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak